Hello. Mama mmoja
One woman
wakati wa Yesu
in the time of Jesus,
alikuwa ni mtu kutoka huko mbali.
he was a woman who came from afar.
Binti yake alikuwa mgonjwa sana.
Her daughter was very ill.
Akaja kwa Yesu akimwambia Yesu, naomba mponye binti yangu.
She came to Jesus and told Jesus to heal the daughter.
Yesu akawa anamwangalia tu, hamjibu chochote.
Jesus just looked at her. He didn't answer her anything.
Yule mama akaomba akaomba.
That woman prayed and prayed and asked.
Yesu alitoa hilo jibu, nikikupa sasa hivi unaacha wokovu na ama kanisa.
Jesus gave that answer. If I give you that answer, you will leave salvation.
Yesu akamwambia hivi, sina chakula cha kumpa mbwa.
Jesus told her, I have no food to feed the dog.
Chakula hiki ni cha ajili ya watoto.
This food is for the children.
Sina cha mbwa hapa. Yule mama, Yesu alichokuwa anakifanya, kwa sababu yule mtu alikuwa ni mama, alikuwa ni mwenye nafasi kwenye serikali ile.
What Jesus was doing, because that woman was a woman having a great position in government.
Alikuwa ni mama fulani. Unajua wa mama akiwa na ka position fulani ndo mkurugenzi au ndo manager.
You know, women, if they have great positions, she's a manager or something.
Hata we mwanamke mwenzako ukienda kumuomba kazi anakupandisha, akiona uko mzuri mzuri atakufanyia vituko mpaka hamna kazi hapo.
If you go and ask them for something, they just look at you and she will despise you.
Na ukiwauliza wanawake wengi wanakwambia bora ofisini umkute mwanaume kuliko mwanamke mwenzio, au si kweli?
And if you ask a lot of women, they tell you it's better you meet a man inside the office than your fellow woman.
Au si kweli?
Is it true or not?
Au si kweli? Kwambia mara mia ukutane na mwanaume ofisini akufanyisha interview, lakini mwanamke mwenzio
They tell you it's better you meet a man in the office more than a woman, but your fellow woman.
tena ndo utoe na vyeti vyako ionekane unamzidi hata ka certificate fulani, hakupi kazi.
And you give them your own certificate and you're above them.
Kweli si kweli?
They won't give you the job.
Sasa mnajijua wanawake mkiwa mnakaa nafasi,
Is it true or not? Now you know yourselves, women, when you have position, your pride, and for good luck, if God gives you your beauty and education, you just find yourself floating on earth.
malingo yenu, na bahati nzuri Mungu akakupa na kauzuri fulani, ukawa unakaa namna fulani na kaelimu, yani unaona dunia yote unapendelea hewani. Sasa Yesu alipomwangalia yule mwanamke akauona moyo wa hivyo, ikabidi ampe jibu baya
Now, when Jesus was looking at that woman, and he saw the heart of the woman, he had to give her a very bad answer so that she can be humbled.
ili moyo wa yule mwanamke ushuke, na ukishuka amfanyie muujiza.
And after being humbled, he should give her the miracle.
Yule mwanamke na yeye kama Roho alimuongoza akasema, hata mbwa ula makombo yaliyoanguka miguuni pa bwana wake.
And that woman answered, even a dog feeds of what is thrown to him.
Yesu wala hakuomba, akasema mama, imani yako ni kubwa sana, binti yako amepona tangu sasa.
Jesus told her, your faith is very great. Your daughter is healed from now.
Utasoma nyumbani Mathayo 15 kuanzia ule mstari wa
You read in Matthew chapter 15 from verse 21 to 28 and going forth.
28 kule na kuendelea. Kuna watu Mungu anaangalia kwanza unyenyekevu wako, anautafuta moyo wako,
The people who look, God looks at your heart. God is looking for your heart.
anatafuta moyo,
He is looking for the heart.
anatafuta ashike moyo wako.
He is looking for him to touch your heart.
Akishaona unyenyekevu ulionao,
After seeing your humble,
hapo ndipo anafanya miujiza
there is the point when he gives you miracles and he releases great blessings.
na anaachilia baraka za kutisha. Leo endelea kuwa mnyenyekevu kwa Bwana.
Today, continue being humble before the Lord.
Pigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Namba C.
Point C.
Vivyo basi
Therefore,
wanaoenenda kwa kanuni
those who move by principle,
hao ndio watapata kila wanachokitaka kwenye huu ulimwengu.
those who go with principles, they are the ones who will get what they want on this earth.
Mtume Paulo aliwaambia Wagalatia, akaambia kwa kanuni hiyo
Paul told the people, by that principle you shall receive everything.
mtapata kila kitu. Kitabu cha Wagalatia 16, kitabu cha Wagalatia sura ya 6.
In the book of Galatians chapter 6,
Wengine walishatafuta 16. Wagalatia sura ya 6
Galatians chapter 6,
mstari wa 14, lakini utasoma mstari wa 16 tuone kwa ajili ya muda.
Galatians chapter 6,
Ndio.
Galatia 6:16,
Ndio.
verse 16.
na unanena na wote watakaoenenda kwa kanuni hii,
Ndio. Na wote watakaoenenda kwa kanuni, wote, hajatenganisha.
wote
Rudia tena mpendwa.
na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo.
Si muombaji, si mtumishi, si mwimbaji wa kwaya, si mhubiri, si media, si mtendakazi.
It's not a prayerful man. It's not a servant of God. It's not a gospel singer. It's not a preacher. It's not the media. It's not a servant in church.
Ukitaka kanuni ya kitu chochote, lazima utende kanuni hiyo ili upate hicho kitu.
If you want a rule for everything, you must fulfill the principle so that you can receive that thing.
Hello? Hello?
Mwambie jirani yako kanuni.
Tell your neighbor principle.
Mwambie jirani yako kanuni.
Tell your neighbor a principle.
Mwambie jirani yako kanuni.
Tell your neighbor a principle.
Mwambie jirani yako kanuni.
Tell your neighbor a principle.
Mdogo wako yuko wapi? Wewe mwenye shati la blue. Kaka hapo wewe. Ehe. Mdogo wako yuko wapi wa kike? Mdogo wako wa kike?
Yupo nyumbani amerudi.
Nyumbani?
Eh.
Aya, kaa. Aha. Mwambie jirani, mtu yeyote
He says any person
ni kanuni.
is a principle.
Hebu soma, yeyote.
It says anyone.
Yaani weka kwenye akili yako kwamba yeyote, alafu nakuja.
Keep it in mind and keep on reading.
Soma.
Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo,
Wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo,
amani na iwe kwao
amani na iwe kwao na rehema, naam,
na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu.
kwa Israeli wa Mungu. Israeli wa Mungu manake watakatifu waliookoka.
The Israel of God means the holy ones who gave their life to God.
Wote watakaokwenda kwa kanuni, amani itakuwa kwao na rehema.
All of them, all who shall go with rule, peace and mercy shall be upon them.
Nataka nikwambie hivi,
I want to tell you that
ukijua kweli itakuweka huru.
if you know the truth, it will set you
Huko duniani ambao hawajui kweli
On earth, those who don't know the truth, they live in fear, in a great fear.
wanaishi kwa hofu kubwa na mashaka hatari. Wote
All those
watakaoenenda na kanuni hii,
who shall go with this principle, peace and mercy shall be upon them.
amani itakuwa kwao na rehema itakuwa kwao. Uko tayari kwenda na kanuni?
Are you ready to move by the rule and principle?
Uko tayari kwenda na kanuni? Uko tayari kwenda na kanuni?
Are you ready to move by the rule and principle?
Namba 4,
The fourth point,
kanuni ya mafanikio.
the principles of success.
Mkuu mmoja
One man
alimwendea Yesu
went to Jesus
akamuuliza,
and asked him,
nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
what shall I do to inherit the kingdom of God?
Nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
What shall I do to inherit the kingdom of God?
Nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
What shall I do to inherit the kingdom of God?
Yesu akaanza kumwambia, kumuuliza kanuni kama anazijua.
Then Jesus started asking a principle after a principle.
Huyu alikuwa mtu mwema na akaenda kwa unyenyekevu kwa Yesu kumuuliza.
He was a very good man and he was very humble before Jesus.
Lakini hapo hapo kuna mtu ambaye alikuwa ni mwanasheria.
But on the spot, there's a person who was with his lawyer.
Akaja kwa sheria zake kwa Yesu.
He went with his laws to Jesus.
Unajua wanasheria wanajua sheria.
You know the lawyers know the law.
Na umesikia Biblia inasema kanuni juu ya kanuni, sheria juu ya sheria, amri juu ya amri.
And the Bible says principle over principles, law over law, a rule over a rule.
Ndio maana mwanasheria haogopi kwa sababu anajua sheria zake.
That's why a lawyer, they're not afraid, because he knows his principles and laws.
Na hata barabarani trafiki akimkamata nti,
And even on the roads, when they are caught by the traffic,
yule mwanasheria akawa ameweka vitambulisho chake kibaya shingoni, trafiki akasoma advocate, anambia mheshimiwa, naomba uende, sababu anajua akifanya mistake
because they know if he does a mistake,
chumba cha mahabusu kinamuhusu.
therefore he will be taken to court.
Leo watu wengi tunateseka
Today, a lot of people were suffering
kwa sababu hatujui sheria.
because we don't know the law.
Adui anatutesa,
The enemies are making us to suffer.
anatuchelewesha kwa sababu hatujui kanuni za mafanikio yetu.
They're making us to delay because we don't know the principles of success.
Biblia inasema ametupwa chini mshtaki wetu, awashtakie ndugu zetu mchana na usiku, kwenye kitabu cha Ufunuo.
The Bible says that in the book of Revelation, the devil cannot limit you or hinder you
Shetani hawezi kukuzuia, hawezi kukusababisha mateso mpaka asimamie sheria, kanuni uliyoisahau.
to not receive unless he stands on his principles.
Sasa huyu mkuu mmoja mnyenyekevu
Now this one humble man went to Jesus and asked him, what shall I do to inherit the kingdom of God?
akaenda kwa Yesu akamuuliza, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Marko sura ya 10.
In the book of Mark chapter 10,
Marko sura ya 10.
Mark chapter 10, verse 17 to 22.
Soma mstari wa 17 hadi wa 22. Alafu nitakwambia usome nini tena.
Marko 10 ule mstari wake wa 17 hadi 22 unasema,
Mark chapter 10, verse 17 to 22.
Ndio.
hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio,
Ndio. Mtu mmoja akaja mbio akamkimbilia kwa unyenyekevu, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema,
akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
nifanye nini? Unajua kwa nini alimuita mwalimu mwema? Alishasikia walimu wengi wanafundisha, lakini alikuwa hajawahi kukutana na mwalimu kama Yesu. Akasema huyu hata bila tu kumuita mwalimu, huyu ni mwalimu mkuu, mwalimu mwema, kawapita wote. Nataka nikwambie baada ya mfungo wa siku 21 leo unavyomaliza, kuna watu hautahitaji vyeo, bali wao watakupa vyeo wenyewe.
I want to tell you, after 21 days that you're finished, there are people who don't need the positions, but people will give you position.
Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi ufalme wa Mungu?
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Yesu akamwambia, kwa nini? Umeona, ukipewa ngoja nikwambie, hakuna sumu inayoua watu kama sumu ya madaraka.
Let me tell you something. There's no poison that kills them, people, as the position.
Watu wakikupa heshima kubwa,
If people give you that position of a great person,
yani mheshimiwa, ulivyonitendea kwa kweli, yani kaka, wewe una huduma ya ajabu.
and they started giving you pride, feeling pride inside you, just ask them, why do you call me that?
Waambie, kwa nini kuniita mwenye huduma ya ajabu? Baba yangu sio ndiye mwenye huduma ya ajabu kuliko mimi?
Does my father not deserve to be called like that?
Leo watu wengi wameua huduma kwa sababu ya sifa.
Today, most of the people lose their services because they're given praises
Wakisifiwa moyo unavimba, kichwa kinakuwa kikubwa. Shaambiwa tu wewe, yani uko vizuri sana kaka, mwombaji wewe, kichwa kinazidi kiwiliwili.
and they started to be filled with pride. They then be filled with pride.
Hello? Ujue hapo unakaanga mwili wako kwa mafuta ya mwili wako. Usikubali kupokea utukufu wa Mungu, kuchukua utukufu wa Mungu.
Do not agree to receive the victory and praises of God.
Yesu akapangua ile ya mwalimu mwema. Na yeye alivyopangua akasemaje?
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
ndiye Mungu. Wazijua amri:
Wazijua amri? Akamuuliza, unajua mambo ya kiroho? Kwa lugha nyingine, unaishi maisha matakatifu.
Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama yako.
Usiue, akamtajia. Usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, uheshimu baba na mama yako.
Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Akamwambia, mwalimu, yani mimi nimezaliwa kwenye wokovu, haya ninayo. Yani ile ng'aa, yani ile nilikuwa naitwa mtoto ng'aa, yote baba alishanifundisha kule Sabato. Nayajua vizuri. Hayo mambo ya amri niko vizuri. Yesu akamwangalia akafurahi kwa kuzishika amri. Alipomwangalia akagundua huyu mtu pamoja na kushika yote, lakini amepungua kwenye eneo moja, moyo uko kwenye mali.
Jesus looked him and he was very happy for following the principles and commandments. But he found his heart into his riches.
Kwa Yesu akampiga pale pale mpa.
And that is when Jesus touched that part.
Yule ndugu akashtuka. Yesu alimpenda. Soma hapo. Yesu akafanyaje?
Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia,
Ndiyo. Akampenda. Wakati anamkazia macho. Kumbe huyu huku yuko vizuri. Anapiga ambako anaona moyo. Anasema mahali hazina yako ilipo ndipo roho yako ilipo.
Jesus looked at him and he said that there is something and somewhere your heart is.
Akaona huyu kwenye mambo haya yuko vizuri.
Then he saw that he is good in these things.
Kama kuomba anaomba kweli. Kunena kwa lugha yuko vizuri. Amri atendi dhambi.
He can pray, he can speak in tongues, he doesn't sin.
Nini? Lakini utoaji
But in giving out, he's not there at all.
hayumo kabisa. Leo watu wengi ni waombaji wazuri.
Today, people are very good prayerful people.
Shakapaka, shekeke, shantakakaka.
They even speak in tongues.
Kifika wakati wa sadaka mwambie, mpendwa, mbona wewe ndio ulikuwa unanena kwa lugha?
But in the time of offering, they just become humble and quiet.
Haonekani, kaisharudi nyuma. Maisha hayawezi kubadilika kwa maombi yenyewe tu.
Life will not change by prayers only.
Maisha yanabadilika kwa kanuni.
They change with principles.
Unaweza kuwa mwombaji mzuri, mhubiri mzuri,
You can be a very good prayerful person, a very good preacher.
kila kitu unafanya vizuri, lakini kama sio mtoaji
Everything, you do it accordingly. But if you're not a giver,
unakufa maskini.
you will die poor.
Kanuni iko hivyo.
That is how the principle is.
Ni sawa na 1 jumlisha 1 ni 2 na haibadiliki.
It's the same as 1 plus 1 is 2, and it will never change.
Watu wengi leo makanisani wana maisha magumu,
Most of the people in churches today, they have very hard lives.
ni waombaji,
They are very prayerful people.
na ukifuatilia
And if you make follow-up,
mtu hata kama alikuwa mtoaji vizuri na nini, akishaingia tu kuwa mtendakazi akazoea, atoi tena sadaka.
a person can be very blessed. But when they just become servants in church and they get used to that, they just don't give out offerings.
Halo?
Niendelee na ukweli niishie hapo?
Should I say the truth or should I end there?
Niendelee na ukweli niishie hapo?
Should I keep on saying the truth?
Niendelee na ukweli niishie hapo?
Keep on.
Sauti imepungua. Naendelea.
I'm going on speaking.
Watendakazi wengi, wahubiri, wachungaji,
Most of the church servants, the preachers, the pastors,
watendakazi wahudumu wanahudumia watu wanalipuka, waombaji wale
those who are giving services in churches and those pray for people, those who sing and play instruments, they don't give offerings.
wanaoimba, wapiga vyombo kanisani hawatoagi sadaka. Kumkuta mpiga kinanda ametoka kwenye kinanda anaenda kutoa sadaka.
Have you ever find a person playing instruments going to give offerings?
Lakini angalia maisha yao, na wanatumika vizuri.
But look at their lives.
Wanatumika, wanalala, wanakesha, wanafanya mazoezi.
And they're used in a very good ways. They even sing and do rehearsals.
Lakini ndio kila siku hawana hela na wanaomba nauli.
But every day, they have nothing to give.
Yaani hata nauli ya kuja kanisani anakosa.
Even the fare to come to church, they don't have it.
Shida sio kwamba Mungu hawapendi kuwabariki.
It's not that God does not love them in that sector.
Shida wameshika kanuni moja na wameacha kanuni nyingine ya mafanikio ambayo ni utoaji.
The problem is they have caught one principle and left one principle of success, that is offering.
Yesu akamwangalia akafanyaje?
Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja.
Ndiyo. Akampenda, Akamwambia moja tu, enenda
Enenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni,
vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha unifuate.
kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo.
Yaani ufikiria alipoambiwa tu hivyo.
When he was just told that,
Yaani watu wakiambiwa mambo ya utoaji,
when we tell people about offering, giving offering, people just ask from afar, is the altar done?
hata wengine wanasema madhabahu imeisha huko. Utoaji
Giving out offering, they just close up their mouth.
wanakunja. Na hii sio tu kwa washirika, mpaka na sisi watumishi.
And this is not only to those who listen to the preachings, but even to us pastors.
Watumishi tunajua kupiga kabobo ba, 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 ba. Lakini mtumishi kukuta anatoa,
If you find a pastor giving an offering,
anabaki hivi tupu, sio rahisi.
it's not easy.
Analimbikiza tu mali.
They just receive things.
Watu wanaweza wakasalia kwenye mti mpaka wakaomba poo. Wakasalia yani sehemu hata kanisa alipo na ana kiwanja cha kanisa mtumishi, watu mpaka wakaomba poo. Lakini yeye anainua magorofa, magari ya kifahari na nini, na ana kanisa. Sio wote ambao hawana kanisa wamekula zote. Wale walioitwa kujenga kanisa. Kuna wengine Mungu amewaita wahubiri tu wasijenge makanisa. Lakini kuna walioitwa wachunge. Utoaji ni ngumu. Yule ndugu alipendwa na Yesu, lakini alipomwambia mambo ya kutoa, ndugu akakunja uso.
Giving an offering is very hard. That man went to Jesus, but when Jesus told him about offering, his face fell.
Sasa Mungu yangu, kwa sababu ninakupenda wewe, kunja uso wote, kunja na kichwa, kunja na miguu.
But you, my neighbor, my friend, I'm telling you this, just make your face fall, but giving an offering you shall give, and later on you shall thank me for it.
Kutoa utatoa tu malimbuko, na baadaye utanishukuru. Wakati wengine wanalia, we unashangilia mwaka huu, utanishukuru.
While people are crying, you will be praising this year.
Hata usiposema amina, lakini utanishukuru.
Even if you won't say amen, but that is the truth.
Yesu akanungunika, akaumia, na mimi naumia. Angalia Yesu alichosema. Yesu akasema,
Arudi 22.
ndio.
Verse 22.
Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni,
Ndio. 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 Akaondoka kwa huzuni, amekasirika kabisa.
kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Kanisa la sadaka, sadaka. Kanisa wanapiga hela wa, kanisa wa hivi.
Kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Ndio. Sasa mimi sijataka vyote. Nimekwambia mapato yako ya mwezi huo mmoja kwa mwaka mpe Bwana. Sijasema yote.
I didn't say your whole year profit. I just say for 1 month, you should give it to God.
Mpe Mungu.
23.
Ndio.
Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi ilivyo itakavyokuwa shida wenye mali nyingi
Kote kote. Akawaambia wanafunzi wake, shida wenye mali nyingi
kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuingia katika ufalme wa Mungu. 24 wanafunzi wake wakasemaje?
Verse 24.
Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake.
Ndio.
Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kumtegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Akawaambia, ukitegemea mali ni ngumu sana kubarikiwa na kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri Kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Leo matajiri inaweza ikawa rahisi.
Nao wakashangaa mno,
Today the riches can be easy.
Wakashangaa mno wakimwambia,
wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka?
hakuna mtu anaokoka sasa.
Yesu akawakazia macho,
Akawakazia na wanafunzi akaona na wenyewe wamepotea.
akasema, kwa wanadamu haiwezekani.
Akasema, kwa wanadamu haiwezekani. Moyo unawaza mwezi wa kwanza huu, na tumeanza kusikia watu wanasema kuna corona na vitu gani. Inakuwaje sasa? Kibinadamu unaona ni ngumu kibinadamu, mpaka unasikia homa sasa hivi.
In your own man way, you can say that it's not easy.
La ya ibada na nyimbo za dada ya upendo zinaanza kupukutika.
While I'm saying this, even though the happiness inside you is fade away.
Unaanza kusikia homa. Kibinadamu ni ngumu, lakini kwa wale wanaomjua Mungu na kumtegemea, anasemaje Yesu?
With man it is impossible, but for those who
Narudia, Yesu akawakazia macho,
Ndiyo.
depend on God,
Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, kwa Mungu sivyo.
akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo. Maana yote yawezekana kwa Mungu.
Yote yanawezekana kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Petro akamuuliza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuatana na wewe.
Tazama, tumeacha vyote tukakufuata wewe.
Yesu akasema, amini
Akasema, amini amini hakika, maana nawaambieni,
nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu, ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ili apewe mara 100 sasa wakati huu.
hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu, ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ili apewe mara 100. Maana huyu anayeacha vyote kwa ajili ya Injili atapewa mara 100 katika nafasi hii.
that means he who leaves out everything for the gospel, he will be given 100 times of it.
Kila anachopata atapata mara 100 duniani. Na ile siku ya mwisho atafanyaje?
Everything that he receives, he will receive it 100 times.
31.
Ndio.
Verse 31.
Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho.
Anasema atapata mara 100 duniani na katika ule ufalme.
Narudia, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao mzima wa milele.
Ndio. Ndio. Nyumba. Ndio. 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 Ulimwengu ujao uzima wa milele.
Yes.
Hivi unasikiaje ilivyo la? Duniani ni tajiri na mbinguni unaingia.
On earth you're rich, and in heaven you enter into heaven.
Hivi unasikiaje la? Duniani ni boss,
On earth you're a boss.
na siku ya ufalme wa Mungu Yesu tuko mawinguni, bado wewe ni boss.
And the day to enter into the kingdom of God, and yet you're a boss.
Lakini kanuni hiyo
But the principle is only one:
utoaji.
giving out offerings.
Utasoma nyumbani tena.
You read at your home again, Luke chapter
Luka sura ile 18 mstari wa 17 hadi wa 18, wa 24 na 29.
18, verse 17 to 8, verse 18 to 29.
Huyo alimuuliza Yesu,
That man asked God,
akamuuliza naye kwa unyenyekevu, utasoma nyumbani. Na kwenye Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi 27, mwanasheria huyu alikuja kwa Yesu akamuuliza kwa ila,
and in Luke chapter 10, verse 25 to 27, this lawyer went to Jesus and asked him,
akimtega. Yesu na yeye akamwambia, kwani nani aliye mwema?
and Jesus asked him, then who is righteous?
Yule ambaye alimkuta mtu amedondoka akampita, au yule aliyemsaidia? Basi akimwambia, ukitaka kuingia ufalme wa Mungu watendee watu mema wengine.
Is it the man who helped the man or the one who didn't help? Now, if you want to enter into the kingdom of God, you should do good to others.
Kanuni ya kuvuna ni kupanda.
The principle of harvesting is to plant.
Namba hii D A B C D E, namba A.
Point E, the fifth point.
Kanuni ya kuvuna ni kupanda.
The principle of harvesting is to plant.
Mambo ya Walawi 26 mstari wa 5. Mambo ya Walawi 26 mstari wa 5. Kanuni ya kuvuna ni kupanda.
The principles of harvesting is to plant.
Nisomee Mambo ya Walawi
Walawi 26.
mstari wa 5.
Walawi 26 mstari wa 5 unasema,
Ndio. Tena
tena kupura nafaka kwenu
maana yake kuvuna nafaka, kupula
kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kuvuna mbegu.
zabibu. Ndio.
Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama.
Ndio. Salama. Umeona? Ukitaka kula vizuri, kufurahia mali zako na nini, Lazima ukubali katika kila kitu chako
If you want To eat and rejoice in happiness. You must agree that in everything of yours, you should give part of it to God.
ukitolee sehemu ya Mungu wako. Maisha yako hayatakuwa na stress.
Your life won't be stressful.
F mwisho. Namba F.
Point F, the sixth point.
Kanuni ya kufanikiwa au kubarikiwa
The principle of success or to win victory is to give out more.
ni kutoa kwa usahihi. Mungu aliwapa ahadi
God gave a promise
watu wengi sana toka wakati wa uumbaji.
to many people ever since the creation.
Alikuwa ameahidi kwa habari
He promised
ya mwanadamu yule wa kwanza
to the first man called Adam.
aliyeitwa Adamu. Akataka kutengeneza kizazi kizuri na Adamu.
He wanted to create a good generation with Adam.
Na akamwambia utamiliki, utatawala, utatiisha na kila kitu.
And he told him that he shall conquer everything on earth.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamtengeneza Adamu kama urejesho wa dunia.
Now God created Adam
Kama urejesho wa dunia.
like a person on earth.
Adamu ile ahadi akapotea, tenda dhambi.
But Adam fell and sinned.
Akaja akakutana na mtu anaitwa Nuhu.
And he came to meet and brought Noah.
Akatengeneza Nuhu, siku ya dakika ya mwisho akalewa, akatenda dhambi, vitu vikapotea.
Then he fell and sinned.
Akaja akampata mtu mmoja anaitwa nani?
He brought then another man called Abraham.
Ibrahim. Ibrahim, mwambie jirani yako Ibrahim.
He then brought Abraham.
Mwambie jirani yako Ibrahim.
He then called Abraham.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo utasoma nyumbani kwako sura ya 17 mstari wa 7 na 19.
If you read in the book of Genesis, verse 27, chapter 27,
Sisi ni watoto wa agano la utajiri wa Ibrahim.
we are the children of the covenant of Abraham, but we don't see the things and the promises of those things that were promised.
Lakini hatuoni mambo na matunda yale tulioahidiwa. Hii ni kwa sababu ya kanuni tu.
This is all because of the principles.
Na baada ya hapo Ibrahim ikabidi amsaidie,
And after then, Abraham had to help.
asaidiwe na Mungu. Baada ya miaka 13 Ibrahim kupotea na kutenda dhambi huko, Mungu akaenda kumtafuta Ibrahim ili alifanye agano imara na Ibrahim.
After 13 years, when Abraham fed away from the face of God, he then went again and looked for God.
Lakini ikabidi amjaribu Mungu, amjaribu Ibrahim kabla ya kumbariki na kufanya agano na Ibrahim.
But then God tried Abraham before blessing him.
Mafanikio
Success
ni moyo wako kutokuwa kwenye mali.
is your heart not being into your treasure.
Angalia katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari kuanzia wa kwanza.
If you look in the book of Genesis chapter 22,
Soma kuanzia mstari wa kwanza namalizia hapo.
from verse 1, Genesis chapter 22 verse 1,
Mwanzo 22 mstari wa kwanza unasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim.
Ndio. Alifanyaje?
Alimjaribu.
Alifanyaje?
Alimjaribu
Mwambie jirani yako alimjaribu.
tell your neighbor he tested Abraham.
Alafu mwambie jirani, hivi unajua Mungu anakujaribu kwenye Januari hii?
Then tell your neighbor, do you know when God will come in this January?
Mwambie jirani yako, jirani, hivi unajua Mungu anakujaribu Januari hii?
Tell your neighbor, neighbor, do you know when will God come in this January?
Hivi unalijua hilo?
Do you know that?
Muulize, hivi unalijua hilo? Mungu anakujaribu tu ili aangalie moyo wako alafu akubariki.
God is just testing you to see your heart so that he can bless you.
Mungu akamjaribu nani?
Ibrahim.
Then God tested Abraham.
Akamwambia, E Ibrahim.
Akamwambia, E Ibrahim,
Naye akasema, mimi hapa.
naye akisema, mimi hapa.
Mbili, mbili.
Ndiyo.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye Isaka. Akamjaribu Ibrahimu akamwambia, umchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye,
He tried him and tested him and told him,
Yes.
anaitwa mwezi wa kwanza.
take your son, your only son. He is called the first month.
Na ukitaka kujua ni jaribu, mwezi wa kwanza ndio una mambo mengi.
And if you want to know that it's a taste, on January it's where you have a lot of things.
Mungu haji wakati vitu viko vizuri. Mungu anakuja wakati na wewe unakihitaji hicho kitu kwa, yani unakihitaji.
God is testing you into the position when you need that thing.
Dada, Mungu anaenda kufungua maisha yako. Kazana sana kwenye maombi. Na unatakiwa kuachilia moyo wako na kusamehe.
Amen.
Alafu usiwe disappointed kwa makosa ya watu wengine uliokuwa unawaamini ukijua wameokoka na ni watumishi wa Mungu, lakini kuna vitu viliingia kwenye akili yako, umekuwa too disappointed, na ni kama unaamua tu yani umekata tamaa kwenye mambo ya kiroho. Lakini wewe ni mpendwa mzuri wa Mungu.
Amen.
Rudi kwenye nafasi yako.
Amen.
Na Mungu ameweka kitu ndani yako ambacho wengine hawana. Mungu ameweka kitu ndani yako ambacho wengine hawana.
Amen.
Nikikuangalia hivi, Mungu ameweka uvuvio mkubwa wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Unahitaji kuwa mwombaji sana. Na wewe Mungu amekuumba kwa utukufu wake.
Amen.
Na kuna mambo anayafanya kwa ajili ya utukufu.
Amen.
Sio kwa ajili yako. Na hata kuzaliwa kwako ilikuwa sio rahisi. Ndio maana wakakuita utukufu.
Amen.
Unaitwa nani?
Gloria.
Gloria. Omba sana. Unajiuliza maswali. Huwezi kujiuliza sana maswali kwa sababu hii elimu kwako sio ngeni, japokuwa wewe kwako ni kwa ndoto, lakini mimi ni live.
Ndio.
Lakini kwa habari ya macho na vitu ukaviona na vikadhihirika, ni rahisi kwenye ndoto. Wewe ni mwota ndoto, hauwezi kufa mapema.
Amen. Amen.
Jiamini. Jiamini. Don't be disappointed of past relationship. Usiwe disappointed with your past relationship. You are uko very disappointed in a past relationship yako. Ni kama unaona hivi kweli tena nitaolewa? Nitapata mtu ambaye ana hofu ya Mungu? Mbona hata kama nilikuwa nawaona kama role model watumishi na nini, your desire ni kupata mtu ambaye anamcha Mungu. Lakini uliona kama mentor is long. But don't see mapungufu yao. Angalia kile ambacho wewe unakiamini.
Amen.
Na Mungu atakuletea mume, utaolewa.
Amen.
Na ukitoka hapa uingie kwenye maombi sana ya toba kwa ajili ya judgment ya namna ulivyokuwa unaona maisha kwa Mungu.
Okay.
Mwambie Mungu, nipe kuanza kwa upya. Mimi nilitazama wanadamu ndo niwaige, kumbe nilitakiwa kukutazama Yesu Kristo.
Amen.
Mimi nilitazama watumishi na manabii na mitume na walimu na wainjilisti na wachungaji ili nikufuate wewe na nikupende. Kumbe sikutakiwa kuwatazama hao, maana wao ni watu waliozaliwa na wanadamu, watakufa ardhini, watazikwa na wataoza. Ila master ni wewe Yesu Kristo, ndio ulitakiwa kumtazama. Ukimtazama hivyo hautahangaika kwenye makanisa, utatulia.
Amen.
Na utachagua kanisa na utakaa na Mungu na hautakuwa disappointed na kitu chochote.
Amen.
Halo. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako.
Tell your neighbor.
Usitazame watu.
Do not look at people.
Sababu watu wanapita.
Because people are just passing.
Watu wengi wanaishi kwa kutazama watu. Hata mimi usinitazame.
Most of the people look at people when they leave.
Hata mimi usinitazame.
You should not even look at me.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Myself. I'm just a man of God.
Ninahubiri Injili.
I preach the gospel.
Lakini Ayubu 14:1 na 2 anasema, mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke, maisha yake ni kama maua, uchanua kisha unyauka, kimbia kama upepo na ujaa taabu.
But in Job chapter 12 verse 14, it says that anyone who is born of the man, his life is like a flower, it will blossom, and his life will be filled with suffering.
Wewe kaniangalia mimi, likaja jaribu moja likanitikisa.
Now, if you pass in only in one trouble, you just get to be surprised that even I am passing through this.
Nikasema, hadi nabii katikiswa na hiki. Sasa sisi wengine mke wangu tunaenda ni wapi sasa tena?
Then who are we?
Hapana.
And where shall we go?
Muangalie Yesu Kristo.
No, you should just look at Jesus Christ.
Pigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sema utukufu. Sema utukufu
Say the glory. Say the glory
Utukufu
wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza.
Of this house will be greater than the latter.
Akamjaribu, akamwambia, kwa kuwa ukunizuilia mwanao wa pekee.
It says that
Nisomee mtumishi wa Bwana. Kwa kuwa ukunizuilia mwanao wa pekee.
Akasema, chukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
Ndiyo. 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 Umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa uko juu ya mlima nilikokuelekeza.
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye.
Akaondoka alfajiri, akatandika punda wake. Hapo unaposoma niangalie mtumishi wa Bwana. Unanielewa sasa swali lako? Siku ile tulinong'ona pale.
Amina.
Sasa hivi unaelewa.
Thank you.
Amen.
Narudia.
Ndio.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye,
Akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye.
akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Ndiyo.
Akaondoka, akaenda mpaka mahala alipoambiwa na Mungu.
Akaondoka. Akaenda mpaka mahala alipoambiwa na Mungu.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahala pakali mbali.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake pakali mbali.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Ndiyo. Kaeni hapa ninyi, tutakwenda huko kule tukaabudu na kwa Mungu wetu kuambia tena.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatwaa moto na kisu mkononi mwake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakaenda wote wawili pamoja.
Ndiyo.
Isaka akasema, Ibrahim baba yake akinena, babangu.
Akasema Ibrahim baba yangu akinena, babangu
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
akasema, mimi hapa mwanangu.
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, yuko wapi mwanakondoo wa kuteketezwa, sadaka ya kuteketezwa?
kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo
Ibrahim akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka.
kwa hiyo sadaka.
Mpigie Yesu makofi.
Mwanangu. Amina.
Watu wenye Mungu, watu wenye imani wanajua wanavyoenda kutoa sadaka.
people who have God, people who have faith, they know how they go and give an offering.
Baada ya sadaka zao, Mungu atawainulia maisha mengine na atainua sadaka nyingine nyingi kuliko hiyo aliyoitoa.
And after their offering, God shall bring up a new life and a greater offering than the other one.
Hawaangalii walichonacho. Ibrahim alikuwa na imani.
Abraham was a faithful man.
Hajamuona mwanakondoo na amembeba mwanae, na ndani yake alikuwa amedhamiria kumtoa mtoto wake kabisa.
He didn't see the sheep, but he had one. And inside him, he wanted and intended to give his son Isaac.
Wala hiyo sadaka haikuwepo, aliogopa tu kumwambia Sara.
And he didn't even tell Sarah, his wife.
Waliondoka asubuhi na mapema, Sara hajaamka. Utasema Rolinga umejuaje? Hatuoni habari ya Sara kuamshwa hapo. Alfajiri na mapema akaondoka na wafanyakazi wawili.
We don't even see that it is written that he woke up Sarah and told him.
Wangemwambia Sara,
If they could have told Sarah,
Sara anachukua mwanao naenda kumteketeza, Mungu kasema. Akamwambia huyo Mungu wako huyo usimchezee, mimi sijasikia hiyo sauti.
then Sarah could have got mad.
You can imagine, ndo baba mmenunua kagari kapya pale. Baba anaamka asubuhi, hata kagari kenyewe ndo kana muda mfupi. Isaka alikuwa na miaka kama 13. Kagari kana muda mfupi tu pale kapya, ukiwa umelala chumbani unafunua. Unajua wababa wanapenda vitu, magari, nyumba. Akinunua gari jipya, akilala hivi, anapaki karibu na dirisha, anakuwa anafunua hivi, anachungulia hivi lipo. Sina kwambia anachokielewa. Kati ule bwana amenipa muujiza, nipaki pale Discovery, nilikuwa naipaki karibu, yani parking iko huko, ila nikawa nasogeza karibu na dirisha ninalolala. Usiku tu naweza ukakuta nimeamka tu, niko nachungulia dirishani kule, nacheka tu. Kumbe lipo. Unaliangalia, alafu wakati unaliangalia unalifurahia, eti Rolinga anakuja, Bwana amenituma, gari lako hili leta lifanye kazi ya Bwana. Unasema kama manabii wa uongo, wewe ulikuwa unajifanya kila siku wa kweli wa kweli. Kwa hili uongo uko wazi. Gari lifanye kazi ya nani? Ya Bwana. Mmoja akauliza, huyo Bwana ni nani? Ndo wewe. Mwambie huyo Bwana aje aniambie yeye. Hao ni watu wanaitwa hawana akili kwa sababu hawamwamini Mungu. Hebu katika hali ya kawaida eti leta na wewe unakitaka.
Ibrahimu akamchukua mapema akaondoka. Mungu alikuwa anautafuta moyo wa Ibrahimu, sio alikuwa anamtafuta Isaka.
God was looking for the heart of Abraham and not Isaac.
Mungu anautafuta moyo wako mwaka huu, sio mali yako wala fedha yako ya mwezi mmoja, wala kipato chako cha mwezi mmoja.
God is looking for your heart this year, and not your treasure, and not your salary for 1 month.
Kipato chako cha mwezi mmoja hakiwezi kujengea nyumba, hakiwezi kukulipia kodi ikaisha, hakiwezi kukufanyia hayo unayoyataka mwaka huu, hakiwezi kukuletea ulinzi na kukutibia.
Your salary for 1 month won't build for you your house. It won't do for you all the things you desire in this world this year.
Mungu anatafuta kutembea na wewe mwaka mzima ili usipatwe na jambo lolote mwaka mzima.
But God is looking to walk with you the whole year so that you should not suffer for the whole year.
Angalia ilipofika mstari wa 12.
Now look in the verse 12.
22:12 nasema, akasema, usimnyoshee kijana mkono wako.
Ndio. Akasema Alipotaka kuua hivi, kumkata mtoto, ameshamwanika kwenye kuni na kila kitu, ameshaandaa moto, ananyoosha kisu kukata. Unaona Ibrahimu alikuwa amedhamiria. Mungu anasubiri mpaka dakika ya mwisho ndo anajifunua.
God is waiting till in the last chance.
Ehe.
That is where he is going to reveal it.
Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Ndio. Ndio. Umeona kuna tofauti ya watu wanaompenda Mungu, wanaomwabudu Mungu na mtu anayemcha Mungu.
There's a difference with the person who loves God, worships God, and truly are faithful to God.
Wangapi wanatamani mchana wa leo wamche Mungu? Wangapi wanatamani mchana wa leo wawe na moyo wa kumcha Mungu?
How many of you want to have the heart to truly fear God?
Wangapi wanatamani mchana wa leo wawe na moyo wa kumcha Mungu? Anasema kwa kuwa nimeshaona moyo wako unamcha Mungu.
He says that, for I have seen your heart that you truly fear God.
Mungu anatafuta moyo wa kumcha yeye.
God is looking for the heart that fears him.
Moyo wa kumcha yeye.
The heart that fears him.
Na mioyo ya watu sisi iko kwenye vitu.
And the heart of we people is in our treasures, whether you have given your life to Christ or you haven't.
Iwe umeokoka, hujaokoka. Mioyo ndugu zangu iko kwenye fedha, kwenye mali.
Your heart is in your treasure, whether you want it or not.
Ukubali ukatae, ndio huko huko. Sasa Mungu anataka kuutenganisha moyo wako na mali.
Now God wants to separate your heart and your treasure.
Ndio maana akanipa ufunuo leo.
That's why he has given me a revelation today.
Mwezi mmoja tu.
Only for 1 month.
Do this. Kwa uaminifu, do this.
You should do this.
You will see what's happened in your life this year.
Utaona kitakachotokea mwaka huu katika maisha yako.
You are here.
Upo hapa.
Hata kama utahama kanisa huko unakoenda utabarikiwa tu.
Even if you move from one church to the other, but you will just be blessed.
Akasema nimeuona moyo wako, mstari wa 12.
Verse 12.
Narudia. Kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia
Ndiyo. Hukunizuilia mwanao wa pekee.
mwanao wa pekee.
Angalia kinachofuata sasa.
13.
Ndiyo.
Ibrahimu akainua macho yake, akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Akainua macho yake, akaangalia, tazama, Ndiyo. Ndiyo.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Ndiyo. Ndiyo.
Ibrahimu akapaita mahala pale Yehova Yire.
Yehova Yire.
Yire.
Jehova ile maana yake Mungu, Mungu aponyaye.
Yahweh Yireh means the Lord will
Mpaji.
Jehova ile maana yake Mungu
provide. The Lord will
Mpaji.
Mungu
provide.
Mpaji.
mpaji au aponyaye.
Or the God that heals.
Sasa ukiangalia Mungu aponyaye, mahali pale alipopaita Jehova ile, ndio Yesu alienda kusulubiwa.
Now, if you see God who heals, there is where Jesus went and he was crucified.
Unaona sadaka ya Ibrahimu haikupotea. Chain ile kizazi cha Israeli kikawa kinapigwa, kinarudi, kinaanguka, kinainuka.
Then the chain of Israelites was into war and it fell and rose.
Lakini akikupotea mpaka akazaliwa Yesu Kristo.
But it wasn't lost till Jesus was born.
Na kwa jina la Yesu, Jehova ile anaponya.
And in the name of Jesus, Yahweh Yireh heals.
Mwambie yako nguvu ya sadaka.
Tell your neighbor the power of the offerings.
Vilipita vizazi vingi.
There passed a lot of generations.
Vizazi 14, 14, 14, karibu vizazi 40 na kitu.
14 generations and 14 generations and 14 generations.
Vilipita vizazi 42.
There passed 42 generations.
Lakini Mungu hakusahau sadaka ya Ibrahimu.
But God did not forget the offering of Abraham and brought Jesus Christ.
Akamleta Yesu Kristo. Na dunia yote ikajawa na uzao wa Ibrahimu.
And the whole world was filled with the children of Abraham.
Soma pale mbele kidogo, 17, 16, 17.
In verse 16 and 17.
16.
Ndio.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Akasema, Nimeapa kwa nafsi. Ufikiria Mungu mpaka anaapa. Mungu akishaona una moyo wa kumcha Mungu,
If God see that you have a heart To fear him.
na moyo wa kumcha yeye, Mungu anaweka kiapo.
God swears.
Na Mungu sio kama mwanadamu, maana ni kanuni.
And God is not like a man, that he doesn't have a principle.
Anaapa.
He swears.
Acha Mungu akaape juu ya maisha yako.
And let God
Amina.
Acha Mungu akaape juu ya maisha yako.
swear into your life. May the Lord swear
Amina.
Acha Mungu akaape juu ya maisha yako.
into your life. May the Lord
Amina.
Acha Mungu akaape juu ya maisha yako.
swear into your life. Let the Lord swear into your life.
Amina.
Ninaapa.
I swear.
Yesu, Mungu anaapa kwa ajili ya gani?
God is swearing for Abraham.
Anaapa kwa ajili gani?
Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki.
Ndiyo. Kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika, yani ukisema mambo ya baraka kwa kanuni hiyo, mambo ya baraka kwa kanuni hiyo, mambo ya baraka kwa kanuni hiyo, katika kukubariki
He says that the things of the blessings with those principles, in blessing you, he shall
Nitakubariki.
nitakubariki.
bless.
Hautaomba maombi, Mungu achilia fedha, achilia.
You won't pray God to leave out the treasure, but automatically you will be a blessed person, man to God.
Automatically utakuwa ni mbarikiwa. Nimeapa katika kukubariki.
In blessing you, he swear into blessing you.
Yaani ukimwangalia huyu mama, sijui alifanya nini, lakini na kilemba chake unajua huyu mama tu hata kama hana hela mfukoni humo kwenye mkoba, sasa huyu mama amebarikiwa.
If you just look at this woman, you just know that she's blessed.
Ukiangalia, eti mama, hebu simama mama, samahani kabisa.
May you please stand up for me now.
Beba na mkoba wako. Beba na, unajua leo tulisema tupendeze tunamaliza maombi. Na huyu mama alikuwa anakuja kwa maombi, kwenye maombi na mguu. Jipange tu vizuri, huna haraka bosi eh. Weka vizuri mtandio wako. Unajua tena mama anatokea Bukoba. Hebu mama tembea. Unajua huyu mama unaona kabisa amebarikiwa. Mama tembea. Haleluya.
Amina.
Wewe mwenyewe si unaona? Wewe mwenyewe si unaona? Wewe mwenyewe si unaona sasa? Mama tembea. Wewe mwenyewe si unaona? Fika mpaka kwa mama kule. Alafu muangalie mnayeelekeana elekeana umchukue kule. Huyu mama naye. Eti dada unaonaje huyu mama ukimwangalia unamuonaje? Unaona tu kabisa ni mbarikiwa. Haijalishi kwenye mkoba kuna nini. Haleluya. Haleluya. Anasema nimeapa. Unajua kuna watu wanamwangalia huyu mama si aje aniagi, mama kaa.
He says that I have swear.
Mama kaa kabisa. Unajua watu hapa, si mama afike na huku. Katika kukubariki nimeapa, hakika nitakubariki.
In blessing you, I have swear. For sure I shall bless you.
Hebu soma umalizie hakika. Oh my God, nasikia upako wa kubariki watu hapa.
I just feel the anointing
Narudia
Nasikia
to bless people
16.
upako wa kubariki watu hapa.
in this place. I feel the anointing to bless people in this place.
Amina. Narudia 16.
Ndio.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Akasema nimeapa kwa nafsi yangu, sio kushurutishwa, umenishawishi mpaka nimeapa.
Asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
Asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili la kutoa, wala hukunizuilia sadaka yako ya mwezi wa kwanza, mwana wa pekee, katika kukubariki nitakubariki.
wala hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha
Sio tu kukubariki ukaishia hapo, kukuzidisha
nitauzidisha uzao wako
sio wewe peke yako, nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani,
kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao.
na uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Piga makofi. Umeona kanuni?
Put your hands together for Jesus.
Mwambie jirani yako kanuni juu ya kanuni.
You've seen the principle.
Mwambie jirani yako kanuni juu ya kanuni.
Tell your neighbor, principle over principle.
Nasikia upako wa kuwabariki watu.
I feel the anointing of blessing.
Unajua toka Alhamisi niliacha kugusa watu na kutamka.
You know, since Thursday, I didn't touch anyone and pronouncing anything.
Na leo tena nimepata muombezi dada Mkone.
But here today, I have got the anointing from our sister.
Jumatano niliwaombea watu kwa mzigo. Alhamisi na mimi baba yangu akaagiza mtu kutoka kule Lagos mwenye anointing water. New water, new anointing water na sticker. Ndugu yangu nilipigwa anointing water ile. Nilirushwa, mheshimiwa, usemaji unadondoka. Ile ndugu ukipigwa ile miguu yote itaenda angani. Nilipigwa moja. Kaambia naomba nikuombee Nini? Nikaongezewa upako, nikatamkiwa baraka. Nikaambiwa atakayeshindana na wewe atakuwa anashindana na Mungu. Atakayepigana na wewe anapigana na Mungu. Leo dada Upendo akasema watakaojaribu kushindana na wewe wameshindana na Mungu. Akaniombea kwa machozi na dada leo. Oho, maombi tena ya mwanamke tena Mnyakyusa muombolezaji. Anaimba huku anaenda na biti ya ngoma. Oho. Wanyakyusa ni wazuri wa kuomboleza. Akanipiga moja. Nilikuta makamasi mate yamemwagika huko. Nilivyoinuka naona nyota nyota. Sinakwambia ukweli sasa. Omba ile stika ile. Nikaambia basi leta za kwako zinakuja, ila tumekunani tupokee.
Thing to be pronounced in their life.
Wanatamani kutamkiwa hapa. Wangapi wanatamani kutamkiwa hapa?
How many of you want something to be pronounced?
Kumbuka Mungu anajaribu moyo wako kwa kutoa.
Remember, God is testing your heart.
Kanuni ya baraka ni utoaji.
The principle of blessing is giving, offering.
Kanuni ya baraka ni utoaji. Kanuni ya neno la kinabii ni utoaji.
The principle of a prophetic word is offering.
Kanuni ya chochote ni utoaji, hasa maeneo ya mafanikio.
The principle for everything is offering, especially to receive success.
Wokovu, ukimwamini Yesu umeokoka.
In salvation, if you believe in God, you have already given your life to Christ.
Are you ready to receive?
Upo tayari kupokea?
Soma. Sema hallelujah.
Say hallelujah.
22:16. 22:16 inasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Ndio. Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
kwa kuwa umetenda neno hili,
kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha
wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako
nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia
Katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
watajibarikia, kwa sababu umeutii sauti yangu. Yes.
Leo
Today,
kuna watu nataka niachilie baraka za mwaka mzima.
the people want to release blessings in this year.
Nina package ya mwaka mzima.
I have a package for the whole year.
Nina package ya mwaka mzima.
I have a package for the whole year.
Hakutakuwepo na magonjwa
There shall be no sickness or death among the people who are here.
wala vifo katika watu mlioko hapa. Usiogope.
Do not fear.
Baraka ni pamoja na afya njema.
A blessing is together with good health, because if you have treasure and then you're falling sick, your money will not last.
Kwa sababu ukiwa na fedha afya ikawa inatoka, unaumwa umwa, fedha haziwezi kukaa. Hello? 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 Fedha zinapukutishwa na magonjwa kuliko kitu chochote.
Treasures are decreased because of sickness.
Na kutabilia baraka kwa jina la Yesu.
I prophesy blessings into your life in Jesus' name.
Wazawa wako, narudia tena,
Your descendants.
uzao wako,
I say your descendants.
nataka nitabirie uzao wako,
I want to prophesy upon your descendants.
uzao wako,
I want to prophesy upon your descendants.
uzao wako,
Your descendants.
uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Your generation shall conquer the gates, the cities of your enemies.
Uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Your descendants shall
Amina.
Uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
conquer the cities of your enemies.
Amina.
Uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Your descendants shall conquer the cities of your enemies.
Amen.
Kuna watu Mungu anaenda kuwarejeshea watu wenu waliopotea.
The people God is going to restore the people who you lost.
I receive in the mighty name of Jesus Christ.
Chochote ambacho adui alikiharibu, chochote ambacho adui alikitawanya, chochote ambacho adui alikiua, chochote ambacho adui alikisambaratisha, mwaka huu Mungu ameona machozi yako.
Anything you lost, anything that the enemy has destroyed, anything that the devil killed, anything that the devil destroyed. This year, the Lord has seen your tears.
Anasema Bwana atayafuta machozi yote.
He said that the Lord shall wipe away your tears.
Katika kitabu cha Mhubiri anasema nitayafuta machozi yao.
And in the Bible says that the Lord shall wipe away your God is going to release blessings upon you.
Mungu anaenda kuachilia baraka kwako. Mungu anaenda kuachilia baraka kwako.
Amina.
God will release his blessings upon you.
Katika kukubariki atakubariki.
In blessing you, he will
Yes.
Katika kukubariki atakubariki.
bless you. Blessing you, he will bless you.
Katika kukubariki atakubariki.
He will surely bless you.
Mungu anaenda kusimama kinyume na roho zote za mateso.
God is going to stand against with all suffering spirits that are torturing you.
Mungu anaenda kusimama kinyume na roho zote za mateso.
God is going to stand against all the spirits that are against you.
Nasema katika kukubariki anaenda kukubariki.
God will surely bless you.
Nafungua milango ya baraka mwaka huu.
I open the gates of
Amina.
Kuna watu nawaunganisha na watu wa baraka zao.
blessings this year. There are people I want them to meet the people carrying their destiny.
Na kuunganisha na watu wa baraka zako.
I am making you to meet.
Na kuunganisha na watu wa baraka zako.
I am connecting you with the people carrying your destiny.
Amina.
Holy Spirit.
Yes.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Need your fellowship.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Need your fellowship.
Holy Spirit.
Need your fellowship.
Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Shatamani Asaka. Ninaona kuna watu ambao Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako.
I can see the people's lives going to change.
Kama ukitii.
If you will obey.
Kama ukitii.
If you will. From today, 31st, on this day, it will be the end of your tears.
Moja itakuwa mwisho wa machozi yako kwenye uchumi. Nasema tarehe 31 itakuwa mwisho wa machozi yako kwenye eneo lolote la uchumi.
31st will be the end for your tears in any part of your economy.
Manto koyanda mati akashete yana. Hata yando moko sika. Kuna watu ambao shetani amepiga uchumi wako kwa sababu kuna magonjwa.
The devil has
Kila ukipata fedha magonjwa yanainuka.
destroyed your economy because there's sickness. Whether you get your money, there rises disease.
Kila ukipata fedha mtoto anaumwa.
When you get something, your children fall sick.
Kila ukipata fedha gari limeharibika. Kila ukipata fedha kuna majaribu yanatokea.
Your house gets destroyed. When you get something, there rises some problems.
Leo tarehe 31 Jehova anasema nimeapa kwa nafsi yangu, katika kukubariki nitakubariki.
Today on 31st, he says that I have swear in my heart, blessing I shall bless you.
Naachilia baraka kwako, wala malango ya kuzimu hayatazuia.
I release blessings to you. Even the gates of the shall not, even the gates of the darkness shall not limit.
Naachia baraka kwako, wala malango ya kuzimu hayatazuia. Naachia baraka kwako, wala malango ya kuzimu hayatazuia.
I shall release blessings upon you.
Naachia baraka kwako, wala malango ya kuzimu hayatazuia.
I release blessings to you. Even the gates of the darkness shall not limit.
Narudia tena.
I repeat once again.
Narudia tena. Huu ni unabii wa mafanikio.
This is the prophecy of blessings.
Unabii wa upenyo.
This is the prophecy for success and victory.
Na upenyo kanuni yake
And success and victory principle is offering.
ni utoaji, wala sio sauti ya kunguruma ninayofanya.
And it's not even the voice of cry.
Kanuni ya upenyo ni utoaji.
The principle of receiving is offering.
Kanuni ya upenyo ni utoaji.
The principle of receiving is giving.
Ninarudia tena.
I repeat once again.
Bwana akamtuma malaika mara ya pili.
The Lord sent the angels the second time.
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahim
The angel of the Lord called Abraham in the second time from the heaven.
kwa mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu
And he says that I have swear
Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala kulizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki.
for it.
Nataka nikwambie Bwana anaenda kukubariki.
God is going to bless.
Bwana anaenda kukubariki.
God is going to bless.
Bwana anaenda kukubariki.
God is going to bless.
Bwana anaenda kukubariki.
God is going to bless you.
Katika kukubariki amesema nitakubariki.
In blessing you, he shall show. He said that he will bless you.
Nami nikiwa ni mtoto wa Mungu na mtumishi wa Bwana, ninasema ukabarikiwe.
And as I am the child of God and a servant of God, I say that you shall be blessed.
Ninasema ukabarikiwe.
I say that you shall be blessed.
Ninasema ukabarikiwe.
I say that you shall be blessed.
Ninasema ukabarikiwe.
I say that you shall be blessed.
Ninasema ukabarikiwe.
I say that you shall be blessed.
Na hizo baraka
And those blessings
zikazidishwe.
shall be multiplied.
Natamka mazidisho.
I pronounce multiplying.
Natamka kuzidishwa.
I pronounce multiplying, Multiply.
Kuzidishwa. Kuzidisha.
Multiply.
Kuzidisha.
Multiply.